Nilikuwa naomba kuuliza kwamba umesema katika kutoa zaka manake mchele ama ngano katika ile hadithi, lakini kuna maziwa pale.
Naam, maziwa ya unga.
Sasa kwa hapa Tanzania, kwa sababu kuna jamii za wafugaji kule unakuta nyama ndo kitu ambacho kwenye sherehe ndo kitu kinapewa kipaumbele badala ya chakula. Sana nyama si kama sio chakula tu.
Tayeb.
Sasa inakuwaje hapo? Unaweza kutoa nyama?
Tayeb.
Changamka.
Naam, alhamdulillah, swali zuri limeulizwa. Sasa swali katika jamii ambayo tutaelewana vizuri ni jamii ya Wahadzabe. Acha bado ukizungumzia Wamasai bado muda mwingine wanakula vyakula kama sisi, lakini Wahadzabe chakula chao ni nyama. Kwa hiyo hawa zakatul fitri kwao ni nyama, kwa sababu kwao nyama ni chakula. Kwa hivyo kinachohitajika ni kwamba itolewe kwa wao ni nyama. Ukiwapa tende watakushangaa, inawezekana hata mchele kwao sio chakula ambacho wanachokifurahikia nini siku ya Eid. Kwa hivyo kwa wao jamii hii inatakiwa uwape nini? Uwape nyama. Ama kwa hapa Dar es Salaam tunaangalia ni mchele na ngano. Hizi ndio ambayo mtu akizitumia anafurahika kwenye sikukuu kwamba na yeye yupo kwenye sikukuu. Lakini pia kuna nukta moja nilikusudia niigusie, lakini nilisahau, ila sasa hivi niigusie. Kuna wale wenye dharura ambao wanatakiwa watoe fidia. Fidia inatolewa nusu ya pishi. Nusu ya pishi ni vibaba viwili ambayo sawa na kilo moja. Kwa kuna mambo mawili, aidha wakusanye watu walishe kulingana na idadi ya siku ambazo hujafunga. Kwa yule ambaye ana dharura na hatarajiwi ya kwamba ataweza kufunga, basi atatakiwa awalishe. Pika chakula walishe, kama ni siku 30 basi walishe maskini 30, hata kwa mara moja ushamaliza, au kwa kila siku, ni wewe tu mwenyewe, au uwape kilo moja kulingana na siku 30, kilo moja mara 30 na maana ni kilo 30. Hiyo ni kwa mujibu wa nini? Ni kwa mujibu wa kulipa fidia. Ama zakatul fitri itolewe kwa ile ambao watu wenyewe kwao ni chakula. Kama upo kwenye jamii ambayo mchele si chakula, ngano si chakula, chakula kwao ni ngami, ni nyama, wape nyama. Kama wakati wa Mtume swalla na maswahaba wao ilikuwa ni maziwa, zabibu, maziwa ya unga walikuwa wanatoa. Wa jamii ya Wahadzabe inatakiwa uwape nyama. Kwa hivyo uchukue nyama uijaze kwenye ile pishi ambayo ni unajaza kama ni vibaba, yani kwenye gramu 500 unajaza mara 4. Kwa hiyo unajua hii ndio nyama, saizi ya nyama inayotakiwa wao wapate. Unaeleweka? Naam.
Mimi nachouliza shehe, umezungumzia kuhusu kibagino cha zakatul fitri.
Naam.
Umesema kwamba zakatul fitri unaweza ukajitolea mtu wewe kama wewe kwa mujibu wa hadithi, lakini tukirudi nyuma, Mwenyezi Mungu anasema kullukum rai wa kullukum mas'ul an raiyati.
Naam. Naam.
Sasa tunapojua hadithi hii kwamba mzazi anakuwa mas'uli kwa familia yake, je, hii haijaweka limit kwamba mtoto akifika, maana unajua mtoto, wajibu wa mzazi ni kumsomesha mwanafunzi, mzazi na kushughulikia familia yake. Haijaweka age kwamba akifikia muda fulani hapa atakiwa aingie kwenye hadithi kwamba ajilipie mwenyewe. Labda swali la hilo.
Naam. Vipi? Uliposwali hapa uliwaswalia na wao? Kwa nini usiwaswalie wakati wewe ndio mchunga? Ikiwa umejaliwa uwezo wa kutoa zaka, basi ili itakubidi ujitolee wewe alafu na umtolee mke na watoto, kwa sababu wewe ni mchunga, si ndivyo?
Watoto si muda wao kwamba wameingia kwenye naambiwa kabiliwa hatujaanza kuandika mpaka muda fulani
Sahihi. Ilivyo ni kwamba kila mmoja anatakiwa alipe, sawa?
Kwani aliyekuambia kila mwanamke hana uwezo wa kulipa ni nani? Kuna wanawake matajiri wana uwezo wa kulipa. Mke wa Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu amuuliza Mtume swalla sallama, sababu mume wake alikuwa ndio wale ahlu sufa, walikuwa mafukara. Je, zakatul fitri yangu naruhusiwa nimpe mume wangu? Akaambia naam, inajuzu. Kwa hiyo mwanamke anaruhusiwa ampe mumewe. Mume alikuwa hana mke, anayo mke wa Abdullah ibn Mas'ud. Sasa aliyekuambia wewe siku zote wanawake hawana ni wa kutolewa ni nani? Lakini pia hata watoto utakuta kuna mtoto ni tajiri kuliko wewe. Mfano, amefariki mzazi wake, ameachiwa mabilioni au matilioni, atakiwa atoe zaka kama ilivyokuwa kwa zakatul mali, anatakiwa atoe pia zakatul fitri, anatakiwa atoe. Kwa hiyo kinachotolewa ni ile mali, kwa sababu uwezo wa kuweza kutolewa upo. Kama hana hawajibiki. Sawa sawa na wewe, kwani huna inakuwaje? Unaenda kukopa? Unajua watu wanatishiwa na ile hadithi dhaifu. Kuna hadithi moja dhaifu inawatisha watu kweli kweli, kwamba funga ya mja inatundikwa kati ya mbingu na ardhi mpaka itolewe zakatul fitri. Hadithi hii dhaifu ndio inawatisha sana watu. Jamani, kama huna funga yako iko sahihi kabisa, wala haina shida, Allah anajua wewe huna, bali wewe ndio wakupewa. Kwa hivyo aliyesema ya kwamba Mwenyezi Mungu amefaradhisha kwa mkubwa, kwa mdogo, kwa mwanamume, kwa mwanamke ni Mtume swalla salama, sio mimi wala sio Uthaymeen wala sio Ibn Hajar al-Asqalani. Mtu kafaradhishiwa yeye, hadithi haikusema amefaradhishiwa baba awalipie wale anaowamiliki, haikusema. Faradha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala dhakar wal unsa was-saghir wal kabiri wal hur wal abd, amefaradhishiwa kila mmoja, amefaradhishiwa biaini yeye mwenyewe. Kama huna huwajibiki wala hakuna madhambi, lakini kwamba eti wewe ndio unayemiliki, ndio Uthaymeen akasema basi si unawamiliki, mtoto ameenda kusini na wewe baba unaandika si unamiliki, wala taziru waziratu wizra ukhra. Kwa hivyo hivyo ndivyo ambavyo wanachuoni walipopita, na ushahidi wa hadithi umesema kila mmoja alipe yeye, amewajibishwa yeye. Hadithi iliyokuja kusema mtu awalipie anaowamiliki ni hadithi dhaifu. Rejea kwenye kitabu Al-Mulkhis cha Sheikh Ibn Hajar Al-Asqalani, ameziorodhesha hizo hadithi dhaifu zote pale ameziweka. Kadhalika katika kitabu Sharh Zadul Mustaqni. Ila kama utaamua kuwalipia hakuna ubaya. Tunachosema ni kwamba tukisema ni wajibu kwako wewe kwamba usipowalipia unapata madhambi, hilo ndio hapana. Lakini wewe ukaamua namlipia mke wangu na watoto na nini, hakuna ubaya, ni jaiz, ili bado umeamua na wao wamelipia, hakuna shida. Lakini mtu amelazimishwa wakati haikuwa ni wajibu kwake, hili ndio tunalozungumza kwamba si wajibu, ila kama atawatolea hakuna ubaya. Umeeleweka? Naam.
Warahmatullahi wabarakatuh. Shehe, mimi niko hapa kwenye hadithi hii, masuala ya Kuraibu, hadithi ya Kuraibu. Nachotaka kujua hapa, wakati ule Kuraibu amekuja akasema hivi, sisi tumeona jana, na ule akaambiwa sisi tuliona siku fulani. Kwa wakati ule kulikuwa hakuna dola.
Dola ilikuwepo.
Je, dola hapa ilikuwa ina nafasi gani katika suala hili?
Swali limeulizwa ya kwamba kipindi hicho Bwana Kuraibu anaeleza habari hiyo, dola ilikuwepo au haikuwepo? Dola ilikuwepo na ilikuwa ni wakati wa utawala wa Muawiya bin Abi Sufyan, lakini kulikuwa na shida ya mawasiliano. Utofautishe na sasa hivi, mtu ananyanyua simu anamfikishia taarifa mtu popote alipo, Ulaya, wapi, Uarabuni. Kipindi kile dola ipo, lakini ili mpaka taarifa ifike ni taarifa barua iandikwe, atoke mnyama, mtu atoke na farasi, ndio ndege hiyo au meli au boti, ndio mtu apeleke taarifa. Ndio mawasiliano yaliyokuwepo kipindi hicho. Kwa hiyo ina maana taarifa zikupatikana kutokana na ubovu au shida ya mawasiliano ya kipindi hicho. Lakini kama taarifa zingefika, zingekuwepo kama sasa hivi, kungelikuwa hakuna shida. Umeeleweka? Utawala uliokuwepo wa Muawiya bin Abi Sufyan, Na yeye dola aliweka makao makuu ikawa ni Syria, Shamu, eh? Lakini unakuta pale Madina taarifa zilikuwa bado hazijafika. Kwa hiyo hivyo ilikuwa ni shida ya mawasiliano. Sasa hivi shida ya mawasiliano haipo. Kwa nini tukipewa taarifa hatuzifanyii kazi?
Assalamu alaikum. Hapa tumeambiwa kwamba ili utoe Idul Fitri, zakatu Idul Fitri, unatakiwa uwe na chakula chako na cha ziada.
Naam.
Sasa kama hii ziada mimi naona nikiitoa nitakuwa nakosa chakula kila siku iliyofuatia, inakuwaje?